Wasiwasi umekuwa ni mkubwa sana kwa mashabiki wa Zuchu kwamba kilichomtokea Wema Sepetu huenda pia kikaja kumtokea Zuchu, huku jambo moja tu ndio ambalo likiwa limemponza. Yani kiufupi ni kwamba tunafahamu kile kilichomtokea Wema Sepetu. Kiufupi ni hakuna aliyekuwa anategemea Wema Sepetu katika hali ya upendo na vitu kama hivyo, lakini bahati mbaya zaidi kilichokuja kumtokea alikuja kujuta mpaka mwisho wa siku akaamua kuahirisha hata baadhi ya mambo. So kwa upande wa Zuchu tumeona pia kimejirudia vile vile, kitu ambacho watu wanasema kwamba ni hatari sana, lakini ndio hivyo tena, hajachukua hatua yoyote ya kuweza kuweka ulinzi zaidi. Mimi nataka nikusanue nishare na wewe hapa hicho ambacho anakizungumza sana, alafu utakuja kuniambia kwamba inawezekana yakamkuta yale yale aliyomkuta Wema Sepetu au kwa Zuchu itakuwa tofauti. Ila kabla sijakupa hii story hapa, kuna stories nyingi sana na updates na taarifa ambazo nitakuwa nakusogezea hapa hapa kuhusiana na mastaa wako na kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Sasa kwa wewe ambao ulikuwa bado hauja subscribe, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo utalike video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho mimi naenda kushare naye hapa. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba sherehe bado zinaendelea, yani furaha bado ipo, vibe la kutosha kwa Zuchu baada ya kuweza kujifungua. Lakini katikati ya hizo sherehe na hilo vibe kuna hili ambalo linawapa watu wengi sana wasiwasi wa kwamba mambo yanaweza yakabadilika, na hii ni kutokana na ushuhuda ambao watu wako nao kuhusiana na kile ambacho kilimpata Wema Sepetu akiwa anafanya jambo kama hili hili ambalo nalifanya Zuchu. Nirejee kidogo kwa upande wa Wema ili nikuweke sawa uweze kufahamu hiki ambacho watu wanakizungumzia sana. Ni kwamba tunakumbuka kipindi kile baada ya Wema Sepetu kujifungua watu walijaa kinoma. Yani watu wengi sana walikuwa wanaenda kwa ajili ya kwenda kumpongeza Wema Sepetu, kumpa pole, lakini pia kumuona mtoto and all that. Sasa kwa kile ambacho kilikuja kikifanya Wema Sepetu baadaye kilikuja kikapelekea, kwanza watu wengi walikuwa wanasema kwamba amezungukwa na watu wengi sana wenye husda, wenye roho mbaya, kiasi kwamba anaweza kumfanyia chochote kibaya. Na kilichokuja kutokea ni kwamba Wema Sepetu mpaka ilipofika hatua akashindwa kufanya ile 40 ya mtoto wake ni baada ya kuumwa vibaya. Mtoto wake pia unafahamu aliumwa pia. So Wema Sepetu ikafikia hatua ikabidi tu ailishe hata kufanya ile 40 ya mtoto wake. Sababu kubwa ilikuwa ni kwamba inasemekana alifanyiwa noma na mwisho wa siku akashindwa kabisa mpaka kufanya 40 baada ya kuwa anaumwa sana. Ukiachana na hilo sasa, the same kwa Zuchu pia tumeona watu wengi sana wanaenda kwa Zuchu kwa ajili ya kwenda kumuona, wengine wanasema wanaenda kumuona mtoto, kumpa hongera Zuchu na vitu vingine vingi sana. Sasa ili kundi kubwa la watu kwenda kwa Zuchu, tunafahamu pia Zuchu ana maadui wake wengi sana. Ukitaka kufahamu hilo, kipindi ambacho alikuwa kwenye mgogoro wa Diamond kwamba ameachana, wengi walikuwa wanafurahia kinoma noma. So watu wanasema kwamba sio kila mmoja anaenda kwa Zuchu ana nia nzuri. Kuna wengine anaweza kaenda tu akamwangalia mtoto tu pale pale tu akawa amemaliza kila kitu na mwisho wa siku matatizo yakaanza. So watu wanasema kwamba wana wasiwasi pengine likaja kumkuta Zuchu kama yale ambayo alimkuta Wema Sepetu akaumwa, au pengine mtoto akapata changamoto, kwa sababu mtoto wa Wema Sepetu alilazwa akiwa bado mdogo kabisa. So wanasema kwamba Zuchu awe makini sana, kwa sababu hili nalo pia linaweza likarudi kwa upande wake. Ila hii ni wasiwasi tu ambao wako nao watu wengi sana, nimeona na comment hivyo. Kwa upande wako tuambie, unadhani kwamba ilibidi achukue precaution mapema kwamba siruhusu watu wengi sana kwenda kumuona mtoto, kuingia kule hospitalini katika kipindi ambacho mambo bado, au unadhani kwamba hata akiingia hawezi kufanya chochote kile? Tuambie kwenye sehemu ya comment nini maoni yako, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.